Nyasuba, ile chai.
Hey.
Wapi ile chai wewe naletie mimi?
Haki mzee.
Leo iko namna gani?
Mzee, niko na kitu inanisumbua kitu, nini, kaa chini nikueleze.
Kitu kama nini? Kitu kama nini, Nyasuba?
Niko na kitu inanisumbua sana. Mtoto wako hataki nipumue kwa nyumba. Kila siku kelele juu ya mtoto. Kila siku kelele juu ya mtoto, na mtoto Mungu ndiye analeta.
Na wapi yeye? Kijana?
Hata mimi siwezi penda nikikaa bila mtoto, lakini hii nduru sasa imezidi.
Ah, la, la, la. Kijana wapi wewe?
Hii nduru imezidi. Hata hataki kuniongelesha.
Ah, fadhi.
Yes.
To, nini mbaya?
Kitu mbaya?
Eh.
Nasumbua msichana yangu namna gani?
Nimesumbua aje Lencer, umeambia fadhe nini anakuana?
Si nimemwambia tu nduru yenye tunakuanga nayo kwa nyumba kila siku, nduru ya mtoto.
Nduru gani tunakuanga nayo kwa nduru si ni ya kawaida ya bibi na bwana.
Kwa nini wewe nasumbua nyanya wana?
Hii nayo imezidi. Yaani hadi tumerudi
Kabla wewe jaonese mimi.
Fadhe.
Nini alitaka?
nyumbani bado ni nduru tu.
Sasa Lencer, mambo ya Nairobi unaletea fadhe ya nini?
Tudonge nduru tu ulipiga na ulinipigia hata saa hii, si ndio umeniambia mbona unataka mtoto, mara unataka nini yawa.
Oh, nataka mtoto.
Fadhe. Mtoto fadhe.
Mtoto najua nani natengeneza ni Mungu. Na kwa nini wewe
Na sasa yeye ameweka hizi vitu ya
Nimemwambia
nalazimisha yeye ati ulete mtoto aje?
yawa.
mbona ameweka vitu za kufunga mambo na mtoto?
Mimi hakuna kitu nimeweka ya
Unajuaje yeye naweka na yeye
Si
kufunga.
hakuweka?
niliona akiweka ni pia pressure.
Naweka siku gani? Napeleka yeye uweke ama yeye
Fadhe, mimi nataka kuendelea na kuzaa. Marika yangu wamezaa, marika yangu wamezaa.
na si wewe fanya kazi uone ni mzuri. Hii bado mtoto mdogo, wewe na kasa na mtoto mtoto.
Life, maisha ina na miaka inapita fadhe. Unafaa uelewe hii maneno.
Umeshamaliza mwaka ngapi na yeye?
Yawa. Tumemaliza miaka ngapi?
Mwaka ngapi?
Sasa we mambo na mtoto unaleta hapa kwa
Si ni
Mwaka
nyumbani.
kitu nduru.
ngapi?
Mimi nilikuwa nadhani hiyo nduru imeisha Nairobi.
Wewe nataka chukua saa hiyo napata mtoto saa hiyo. Kijana wewe namna gani wewe nasumbua mimi hivi?
Kufika hapa same same story yawa.
Hapana fadhe, sio mambo na nini.
Mambo yenu nasumbua mimi kabisa, mali mimi nakaa kichwa hapana fanya kazi.
Mimi niko na mimi Fadhe, juzi tumepeleka ng'ombe hapa na mbuzi. Na huyu hataki kunizalia. Sasa tunapeleka ya bure.
Watoto wanatoka kwa
Si ni Mungu
Napeleka ya bure.
Mungu.
ndiyo iko na wewe kama na si
Na siwaambie Mungu basi kama we iko.
Na si tuna
wewe ndio naomba na pamoja na yeye nyinyi naita Mungu.
Yeye hataki saa hii, hataki, ananifichia.
Hapana, hapana kijana yangu. Sasa kama wewe natupa Nyasuba, msichana gani tatembea miji yangu hapa kama yeye?
Yeye sasa badala uzae, nimekwambia kitu ya kawaida. Wacha kuweka hiyo pia pressure ya wanawake wenzako.
Hakuna kitu nimeweka ya peer pressure.
Hapana.
Wewe asikia maneno, unajua fadhe wewe unaenda side yake na mimi ndio huyu ndiye ako na makosa.
Hata mimi natamani mtoto. Unaona? Hata mimi natamani tu mtoto.
Na mbona
Si hata yeye natamani mtoto.
Lakini watoto
nikikwambia mbona hutaki kuweka?
Si mtoto yeye tapata.
wanatoka kwa Mungu.
Ona sasa hii hapa kwa kijiji wakina nani hapa wako na watoto wanaenda shule nini? Ni mimi nataka nimalize haraka nitengeneze mali.
Ndio hata huyu itakuwa kama wewe na si wewe ndio
Itakuwa lini?
Watoto wanatoka kwa
napiga kelele hii
Hata wewe
Mungu.
kitu niomba.
umekaa na kina madhe, tumezaliwa mapema tukakuwa matajiri sasa hii.
Ni kazi. Kupata mtoto ni kazi. Wewe napoesa roho yake, yeye nafurahi, siku Mungu najalie nyinyi, wewe na stuka tu kama yeye.
Huyu huwezi hata mpoeza roho. Ukimletea kitu mzuri, ukimnunulia kitu mzuri ni kelele.
Hapana, hapana kijana yangu.
Hajielewi, haelewi.
Mimi naona hata wewe hawezi kaa miji yangu. Na Nyasuba hawezi enda, Nyasuba hawezi enda.
Hapana fadhe. Mimi ndio nimemuoa fadhe kwa hii, mimi ndio nimemuoa.
Taka. Si ndio? Tapatie wewe tu nafasi kukuja kusalamiana na ye, lakini si kufuruga ye, furuga ye na furuga namna gani?
Hataki hata nikae kwa hiyo nyumba, mara sijui nini, mara huwezi zaa, mara sijui.
Sasa hii hata ona nyumba haja nini, hajapiga plaster ya kaori nini ya na uoyo.
Si makosa ni yako, makosa ni yako. Makosa.
Hajamiana haja mwanao nyumba.
Kwa nini wewe hapana tuma nini tu ulete matafari
Si ulisema utapiga hiyo nyumba plaster?
Mbona usimuone kwanza?
Na si
nini simiti?
Hii vidole zako huwezi muona, hujui kufanya kazi za nyumbani.
ulisema nisimuono? Na si wewe ndio uliniambia nisimuono hiyo nyumba?
Nimemwambia kuna shamba hapa juu akuja pande hata muogo vile watu wamepanda muogo hapa.
Si yeye tapanda. Si yeye tapanda, wewe bado jaambie yeye tuende tulime tupande mwogo.
Nitapanda kwa yeah.
Wewe nakaa yeye Nairobi tu
Fadhe, huyu mtoto wako amenichosha na nduru. Yaani ni kelele.
Hakuna mambo unaleta mambo na fadhe hapa. Kama maneno ya Nairobi tunawacha
Ai, hapana.
Hii maneno
Nairobi. Sasa nani?
Na si wewe ndio ulibeba hizo vitu za Nairobi utakuja.
Nani kelele? Angalia vile ya kweli nani anapigiwa kelele? Anavaa nguo expensive, anavaa vizuri, ona makucha na make sure mwanamke amekaa vizuri.
yeye ni mzuri, angalia makucha ya miguu usiangalie, angalia ya mkono si kama ile ya ndugu yangu mdogo.
Wachana na huyo.
Ile naweka yake kama uma uma hivi.
Ongea na mtoto wako. Mimi nitatoka hapa nirudi kwetu.
We.
Sasa unanitisha na
Usitoke.
Nimechoka.
Angalia mimi alitoa
kurudi kwenu.
Hapana.
mbuzi.
Unanitisha na kurudi kwenu. If you want to go, do the do before the do does and go.
Kama we narudi kwenu. Mimi natoa mbuzi, natoa ng'ombe.
Father, kama nataka kuenda ende, nitapata bibi mwingine.
Hawezi enda. We, kama napata we nakaa naye nje.
Nitapata bibi mwingine.
Hapana.
Mimi ndio mimi naoa, najua mtu nachagua. Mimi am old enough, niko mkubwa ku make decision.
Si mimi najua, lakini huyu hapana.
Wewe bembeleza yeye pole pole, nyinyi ongea pole pole.
Huyu hajui hata kubembelezwa. Kila saa kelele Nairobi, kila saa kelele Nairobi. Mara amenipeleka kwa chief, kwenda kupeleka kwa
Mimi ndo sijui kubembeleza.
Barua yake na saa
chief.
Kuna siku gani nilikupeleka?
hata simu yeye nasapigia mimi, wewe napiga yeye saa yoyote.
Wewe analeta mandugu zake kila saa na maisha ni ngumu. Kila saa wamekuja hapo, kila saa na nyumba ni kidogo Nairobi.
Kama wasimeji yako nakuja kusalamia wewe nakataa.
Unasikia kelele zake? Yawa.
Mbona wanakuja kila saa wanaishi
Anakataa.
Sinatakiwa ukwa hivyo hivyo.
hapo?
Hataki kuona ndugu
Wanakaa kila saa wanaishi hapo
Hapana.
yangu.
mingi.
Ah ah.
Hataki kuona ndugu yangu amekuja kunitembelea, nduru tu.
Hapana.
Hapana wewe.
Father, hii maneno wewe unarudi kwake, but mimi najua kitu nasema.
Fadhe ananielewa,
Wacha kukua side moja.
Na hiyo mali nyinyi nakaa kuna waseni nyinyi naita kuhamisa nyinyi bila napiga kelele.
ananielewa. Huyo hawezi enda kwa wazee.
Kwa nini?
Hakuna.
Eh?
Si anapenda
Kwa nini?
Usilete mambo ndogo hapo unaletea Father.
tu nduru.
Father pia ako hapa
Ah,
Hiyo si mambo
nyumbani.
ah, ah.
ndogo, mambo na watoto si kitu ndogo, eh?
Hiyo si mambo dogo.
Na
Eh?
Mimi nataka mtoto, nataka kuzaa.
mimi sina authority ya nini mtoto.
Mtoto wewe tapata kama nyinyi napoa, lakini kama napoa kwa nyumba ndio nalete amani ya
Si ndio? Amani, lazima amani ikue kwa nyumba. Nyumba yenye iko na kelele sasa tutazaa mtoto aje?
Hakuna, hawezi. Mungu hawezi pa wewe.
Na ukiambia kijana yako asikii, ni nduru, anaingia hivi ameanza nduru.
Eh? Eh.
Hakuna mambo na nduru, hakuna mtu anakupigianga nduru.
Ala.
Mtu akikwambia leta, nataka mtoto tupange hivi na hivi. Ndoa ni kuelewana.
Ah, wewe napigane yeye napigie wewe yeye nduru. Eh?
Ananipigianga kelele
Mimi sipigi nduru.
Eh?
kila siku.
Siku moja yeye napigie mimi simu bila wewe naongea mpaka hata wewe nawacha chakula yake yeye napigie wewe.
Huwezi shika nini? Huwezi hata shika mimba.
Si mimi amesikia. Kwa nini?
Sasa yeye ndiye anafanya maneno mbaya kila saa, amekaa kwa nyumba hataki kufanya hata vitu. Mara ndugu yake amekuja ameharibu vitu, wamechoma TV kila saa, niko tu na hasara Nairobi. Father, mimi ninakwambia ukweli.
Asara ni ndugu yake ndiye
Hapana.
Hata mama yake, baba yake, kila saa kila mtu
aliletea wewe ama wewe ndiye?
Huyu kijana
Si wewe
anataka nituma kitu, tuma
yako
ndiye unaleta hiyo neno.
kitu.
Kama wewe napoa kwa nyumba pana pigie yeye
Mimi
yawa, kijana yako
kelele. Hii vitu naweza haribika namna gani kijana wewe? Wapi hata rungu mimi nitapiga wewe sasa hii? Eh, wapi rungu?
mgonge asikie.
Eh? Wewe
Hataki kusikia.
wacha kutugombanisha na baba yangu.
kila neno yako na sasa.
Wacha kunigonganisha na baba yangu.
Hapana, si ati nakugonganisha na
Umenigonganisha na marafiki Nairobi, tena hapa Nairobi nini?
si ati
Hapana.
Kila saa kunigonganisha
nakugonganisha na mimi
Kila siku kila
na familia yako.
namwambia ukweli.
siku kila siku kila siku.
Mimi naweza leta trouble huko kweli? Mbona unaleta trouble kwenyu?
Mimi hata Fadhe, unajua hata nikipata kazi hataki niende nifanye kazi.
Mambo hii. Oh.
Peace of the maisha ya
Anataka tu nikae kwa nyumba.
Sasa
Nikikaa kwa nyumba pia ananipigia nduru.
nadai mambo ya plasta, kumbe hata kupata pesa hawezi toa.
Hawezi.
si mimi natumanga pesa hapa.
Na hiyo pesa napeleka wapi? Natumia nani? Eh?
Si anakula nayo madondo.
Huyu kila saa watu wa kwao ni kuniitisha pesa.
Oh.
Mama yake anaitisha pesa, baba yake anaitisha pesa. Mimi ndio nalipa school fee
Na si ulioa
Na kama
ya mandugu yao.
msichana wao.
Na wewe si pia uliolewa na bwana yao, mbona usisaidie watu wa huku?
nafuata kabisa nafuata.
Wacha kuniletea mdomo.
Si mimi nasaidianga Fadhe, Fadhe sina kutumianga pesa.
Ah, kweli. Si ndio? Eh, yako mimi naona.
Na sasa mimi natumianga
Na yake
Sasa mna pesa 200, hiyo
Fadhe pesa.
iko wapi?
chama yenyu ya 500.
Hata kama ni 500 si nimemtumia imemsaidia ama?
Mimi naona. Na yako tangu.
Mimi nimesha kujengea nyumba.
Eh? Mimi anafurahi we nasajengia nyumba. Basi jenga nyumba, weka nini plaster. Eh?
Aweke plaster. Sasa ameniweka ni muono nyumba, ni muono nyumba.
Hiyo pesa we napeleka wapi? Hmm?
Juzi nimeenda kutoa hiyo udongo huko. Karibu niumwe na nyoka. Si nilitoka tu huko, si pale huko juu.
Nyoka gani? Nyoka gani?
Eh?
Ulileta nyoka hapa. Ulileta nyoka kwa hii boma.
Si nyoka iko kwa
Kama kwenyu iko hii nyoka iko wapi?
Huko juu.
nyoka iko msituni hawezi kosa.
Huyu ni lazy tu, hataki kuenda.
Eh?
Nyoka iko huko juu kwa msituni.
Kwetu sio msituni.
Nyoka
Ulienda kufanya nini msituni?
Si nilienda kutoa udongo ni muono nayo nyumba.
sinaenda kutafuta udongo uweke kwa nini? Kwa nyumba.
Ikafanya
Na kazi yako ni kupata kukula, hawezi piga hata bei ya simiti ni ngapi?
Kama huwezi piga plasta
Father, wewe umerudi side yake, but sawa.
Hapana, taka wewe kijana. Eh?
Mimi I respect you.
Anaona si eti ni sawa, Fadhe
Tutarudi tu.
Eh?
Hii story where home is the best. Tutarudi tu Nairobi.
Utarudi na yeye ama kupiga kelele ama
Mi raundi inabaki
Na
narudi namna gani?
huku.
tutarudi tu Nairobi. Tutarudi tu Nairobi.
Narudi na yeye, si ndio?
Tutarudi tu na yeye.
Kurudi we naenda na yeye. Kama napata habari tena wewe nasumbua, nataka mtoto, nataka mtoto.
Sawa.
Hiyo mtoto wewe talesa na bila naongea nataka mtoto. Hawezi ingia, fikiria ataingia, utapata.
Mtoto atakuja tu.
Eh. Kama wewe naenda na nyamaza huko, napoa mzuri nyinyi naomba mtoto naingia saa hiyo, hata mbili tatu naingia.
Nimesikia.
Eh.
Mtoto ataingia.
Taingia kama wewe napoa. Lakini
Fadhe,
Nitapoa.
mimi naona wewe
wacha nikuletee chai.
enda lete chai Nyasuba. Wacha mambo mingi.
Father, nimesikia mtoto sawa.
Huyu ndio naangalia tu. Huyu ndio naona ngaa tumbo yangu. Eh, na wewe iko huko, hujui tumbo yangu iko haje.
Na yeye pia nimekusikia Father.
Eh.
Nimekusikia. Hiyo maneno nimeisikia vizuri.
Eh.
Acha tuombe tu nini. Na ile shamba nataka kuangalia pale kichini.
Eh.
Nione kama tutafanya ile maneno. Ile shamba ya pale.
Hiyo shamba ya pale wewe hapana lema. Ama wewe naangalia tu ama Si vile umetoka Nairobi hii wewe talima hiyo yote mpaka wewe tarudi Nairobi.
Ndio nataka Nataka kuangalia kama naweza pata watu wanaweza lima, tuweke nini hapo. Nataka kuweka mahindi.
Saa hii
Si nikienda Nairobi nitatuma pesa.
utatuma lini? Tangu wewe iko Nairobi wewe uitume hiyo pesa.
Ndio maana nilikuwa nataka tuanze kuilima na ng'ombe moja, tuiuze ng'ombe moja hapa. Tulime naye.
Kwa nini? Kitu mimi naambie wewe, kitu bado nashangaa. Wewe talema kweli. Na nani takuja nini balia?
Palilia nitatuma pesa. Ama Nyasuba atakuja.
Tatuma na tangu wewe naenda Nairobi anasatumia mimi pesa ngapi? Nyasuba natumia mimi saa ingine 500, saa ingine 1000. Na wewe ni yako kweli?
Hiyo si ni yangu. Yangu ni anachukua. Ni yangu.
Siku gani yeye alichukua? Wewe sinatanganya mimi. Ni yake. Na wewe nakataa, hata kama yeye napata kibarua wewe nakataa, yeye usiende kibarua.
Si
Kwa nini? Ah, kijana mimi nalete rungu tatwanga.
Nimesikia father, isikue mambo na rungu na kutoa. Nimesikia. Nitabadilisha.
Nabadilisha siku gani?
Nitabadilisha nikirudi Nairobi, nitabadilisha hiyo maneno tafadhali.
Mpaka maneno takuwa mzuri.
Nitabadilisha maneno itakuwa sawa.
Si hata wewe kama nabadilisha, wewe napata kama mimi nasaweki nini? Raskas kwa nyumba.
Rafukas. Hiyo pesa ndio naenda kutafuta.
Tatafuta.
Ndio tupige rafukas. Sasa Nyasuba kuletee mboga niangalie kina nani hapa chini.
Angalia.
Sawa.
Haya sawa.
Naangalia.
Sawa. Hii mtoto. Mimi hii mtoto mimi tapiga. Mtoto nasumbua mimi kila miji saa yoyote. Nasumbua mimi kwa nini? Hii miji mimi tawachia yeye.